Mimi najishughulisha pia na kazi za mikono. Na mara nyingi nawahamasisha vijana wangu wa madawa ya kulevya kwamba mikono yao na akili ambayo Mungu amewapa ndiyo kiwanda. Kupenda hela ndiyo dhambi, kuwa na hela sio dhambi. Kwa hiyo tunahitaji tufanye kazi, tuwe na fedha na matumizi yake.
Na matumizi yake.
Fedha ni jawabu wa mambo yote, Mhubiri sura ya 4 mstari wa 19, lakini mambo mengine mabaya. Kwa hiyo hizi tunajifunza, tunafanya, mtu akitupa oda tunamchora na tunauza hizi. Tunapata fedha, maisha yanaendelea. Kwa hiyo tunafanya.
Mtumishi lazima uwe na shekeli.
Uwe na shekeli, hata Yesu alilipa kodi, angelipa kodi kitu gani? Alikuwa na hela ndio akalipa kodi. Huu ni urithi wetu. Watu wanasafiri kutoka nchi za mbali kuja kuangalia vitu kama hivi. Na sisi tunatengeneza hivi. Mungu ametupatia miti. Tunatunza mazingira, miti yote ile ambayo wakati inaanguka chini imekauka ndio inatumika kutengeneza hivi. Maana hatukati miti iliyo hai kama uharibifu wa mazingira. Kitabu hiki kwa ajili ya tunafanya huduma ya vijana wa dawa za kulevya na mamlaka ya kudhibiti na kupambana dawa za kulevya wameturuhusu kuandika kitabu hiki ili kuisaidia serikali ya Rais wetu Samia Suluhu Hassan kupambana na janga na changamoto ya dawa za kulevya. Janga ni kubwa, wazazi wanaumia, serikali ina nafasi yake, kanisa lina nafasi yake, pamoja na kuzungumza nao, lakini tuweke kwenye maandiko. Na vitabu hivi watu ambao wanaweza kujitolea wakaprint, wakavichapa hivi. Sio watusaidie tu, wanatusaidia fedha, tunagawa bure vyuoni, mashuleni na mahali pengine popote. Ufahamu wao umefungwa. Kwa hiyo wakipata maarifa tunaweza kuokoa vijana wengi, na Mungu ametusaidia vijana wengi wamepona. Mimi napokea vijana hapa kila siku karibu kwa madawa ya kulevya. Wazazi wamekata tamaa. Tunapeleka sober house, wengine tunazungumza nao, wengine tunawapatia vitabu. Kwa hiyo yoyote anayeona anahitaji kutusaidia basi tutawasiliana atusaidie kuprint. Ukiprint vichache gharama inakuwa kubwa. Vya picha ya rangi ni 6,000 kimoja. Ukiprint vingi 2,500 mpaka 2,000, kuanzia 1,000. Kwa hiyo tunagawa vyuoni, tunagawa mashuleni na maeneo mengine.